تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة. أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
صدق الله العظيم وقال رسوله النبي الكريم.
بارك الله، جزاك الله خير.
ونحن على ما
الجروب.
الله يبارك فيك. ما شاء الله، أحسنت.
الله يبارك.
أكرمكم الله.
لا شكر على واجب.
Sasa uwanja na muhadhara wetu Sheikh Mubarak atueleze maudhui ambayo yako mbele yetu. Tafadhali mashkuran wa majuran.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. ربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر، يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala kutujumuisha tena katika mihadhara ya mwezi mtukufu wa Muharram, ikiwa ni mwaka mwingine mpya baada tuliokuwa nao jana wakati kama huu sehemu kama hii hatuko nao leo, umetangulia mbele za haki. Hatujui ukifika mwakani nani kati yetu atakuwa yupo bado, nani atakuwa ametangulia, ila tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala au rahamu waliotangulia na atupe husnul khatima sisi tuliobakia, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, mada kama alivyotangulia Fadilatul Imam kutaja ni content creation, sinaatul muhtawa. Kama ilivyokuwa ada, tunatazama jamii na yale ambayo kwamba yanaendelea katika mujtama na mambo yanayoshughulisha umma zaidi, kisha kujaribu kuyaweka katika mizani ya sharia ili iwe ni ukumbusho kwa wale ambao kwamba wanafanya jambo kama hilo, na tuwe tumetoka sisi katika dhima kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa tulifikisha risala. Katika mihadhara ya mwaka jana tukizungumzia AI, tuliashiria Katika zama tunazoishi mambo yanakwenda kwa spidi kali sana, na kwa mabadiliko yaliyopatikana miaka 5 iliyopita ni makubwa kuliko mabadiliko yaliyopatikana miaka 50 kabla yake, na kila siku kunazuka masail mapya. Lakini kwa sababu dini ya Kiislamu ni salih likulli zamani wa makani, inasuluhi kwa kila zama na kwa kila sehemu, wa hakukosi namna ya kuelekezana na kukumbushana na kujuzana dhawabit kwa hizi mustajaddat ama kwa haya masail ambayo kwamba yanazuka. Naam, miaka kadhaa nyuma tuliwahi kuzungumzia social media, mawaqi' tawasul alijtimai ama mitandao ya kijamii. Lakini kwa sababu kama tulivyoashiria mambo yanakwenda kwa spidi kali sana na social media ni pana, tukaona kuna haja katika mihadhara mwaka huu tuwe na inwani kama hii ya content creation, sinaatul muhtawa arraqami. Kwa nini? Kwa sababu idadi ya sani'i almuhtawa, content creators, imekuwa kubwa na inazidi kila leo. Leo tukizungumzia kwa mustawa wa ulimwengu, wanasema hawapungui milioni 300 watu ambao kwamba wanafanya jambo kama hilo, na halikubaki katika nchi za kando, bali lipo mpaka katika jamii zetu na katika majumba yetu, kwa vijana wetu na kwa banati zetu, ambao kwamba wengine wanafanya jambo kama hilo. Mwanzo kabisa, taarif, nini maana ya sinaatul muhtawa ama content creation? Taban, tukizungumzia ku create content ni mlango mpana sana, ambao kwamba sisi tunahitajia janibi moja tu ambayo kwamba ni digital content creation, sinaatul muhtawa arraqami, ambayo kwamba inafungamana na mitandao ya kijamii. Kwa hivyo tunaweza kuiarifisha kwa kusema ni mkusanyiko wa afkar na ubunifu katika kuweza kufikisha risala kwa jamhuri ambayo kwamba inakufuatilia, ima kwa kupitia clip ya video, ama kwa kupitia sauti, ama kwa kupitia picha, ama hata kwa kupitia maneno. Zote hizo zinaingia chini ya content creation. Sasa ukiangalia katika mitandao ya kijamii kuna watu ambao kwamba ni mutabiin, wao ni wenye kufuatilia tu, kama atatazama cha zaidi, pengine ata like, akifanya kikubwa zaidi atashare, akifanya ziada ata comment, lakini si wa kuweka ile content, yeye ni wa kufuatilia wale wanaoweka. Hapa tunaozungumzia ni wale wanaoweka na kile ambacho kwamba kinawekwa. Na hawa kama tulivyotangulia kutaja, wapo milioni zaidi ya milioni 300 katika ulimwengu. Amerika peke yake wako milioni 162. Brazil peke yake wako milioni 106 katika nchi zinazoongoza kwa wingi wa watu ambao kwamba wana create content. Na kwa sababu swala kama hili limeleta taathiri kubwa katika jamii, mpaka wale ambao kwamba wanafanya kazi hiyo wakajulikana kama muathirun, influencers, kwa sababu ya taathiri ambayo kwamba wanaisababisha katika jamii na wai Ambayo kwamba wanaileta haswa kwa fia ya shabab, kwa kikundi cha mabarobaro, kwa sababu yanayowekwa katika mitandao asilimia kubwa ni yale ambayo kwamba yanakhalifiana na sharia na yanakwenda kinyume na maadili. Ikawa hakuna budi leo kuja kukumbushana dhawabi za sheria katika swala hili, hukumu yake katika sharia, masaili ambayo kwamba yanafungamana na mwenye kuweka na yale ambayo kwamba yanafungamana na mwenye kupokea, lakini na vile vile jukumu la kila mmoja kati yetu, sawa awe ni kiongozi ama ni mzazi ama ni imamu, ni shekhe, kiongozi wa kidini katika swala kama hili. Tukianza na hukumu ya kisheria, kaida ya kifikihi inatuambia al-aslu fil ashiya'i al-ibaha ma lam yarid dalilun ala at-tahrim. Asli katika vitu ni kuwa ni mubah, ni halali, yafaa kufanya maadamu hakuja kuja dalili ya kuliharamisha. Kwa hivyo maadamu hatuna dalili ya kuharamisha content creation kwa jumla, tutasema swala kama hili asli ndani yake ni nini? Ni mubah. Linaweza kufika katika daraja ya hurma ya uharamu kutokamana na mambo yanayokuja kwa juu, lakini asli ni mubah, kwa sababu tukiharamisha moja kwa moja kuna mingi mazuri ya manfaa ya elimu ya tawia ambayo kwamba yanapatikana katika mitandao kutokamana na kwa baadhi ingawa ni chache ya hao content creators. Kwa hivyo asli ni kuwa ni mubah, lakini lina dhawabit, lina mipaka ya kisheria ambayo kwamba linafaa kuwekewa, na mipaka hii inagawanyika kwa kugawanyika hivi vikundi viwili, kuna mwenye kuweka na kuna mwenye kufuatilia. Kwa huyo ambaye kwamba ni mwenye kuweka, kitu cha kwanza ambacho kwamba takikana jipambe nacho ni as-sidq wal amana, ukweli na uaminifu. Na hizi ni sifa mbili ambazo kwamba alisifika nazo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hata kabla ya kutumilizwa. Makoresho walikuwa wakimuita as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Na ndio jambo kubwa ambalo kwamba limekosekana katika content creation, kwa sababu hadafu katika ku create content si kufikisha maaluma kwa watu, sio kufikisha information kwa jamhuri, la. Hadafu katika ku create content ni kutafuta shuhra, fame, na kutafuta mali. Hizi ndo hadafu kubwa. Sasa maadamu hizi ndo hadafu, wana kitu wanasema alghayatu tubarriru alwasila, lile lengo linabaririsha hii wasila. Kwa maana madamu mimi lengo langu ni kufikia kujulikana, lengo langu ni kufikia kupata mali, si muhimu ni njia gani itakayonifikisha huko, mimi muhimu nifike katika lengo. Kwa hivyo kama nitasema uongo, nitavunja maadili, nitakwenda kinyume na akida, nitakwenda kinyume na akhlaqi, vyovyote vile, lakini lengo langu niwe nitalipata. Ona hatari eh? Sasa yule ambaye kwamba anaingia katika ile mitandao, kitu cha kwanza atakakuwa nani? Atakuwa mashuhur, awe influencer katika jamii, ajulikane. Hilo utalipata vipi? Utalipata kwa kupitia alkam, si kwa kupitia alkaif. Kwa maana Kwa kukusanya idadi kubwa ya followers, kwa kupata idadi kubwa ya views ma viewership, ndio ikufikishe katika kujulikana. Bila hivyo hutojulikana, kwa sababu tumesema wako milioni 300, lakini jiulize wewe unajua wangapi? Na wenyewe wanawagawanya, wanasema kuna semi pro, kuna pro, alafu kuna kigawanyo cha tatu ambacho kwamba yule ashafika sasa daraja za juu. Huyu semi pro ni yule ambaye kwamba ana followers 1000 mpaka 10,000. Alafu pro huyu ana 10,000 mpaka 100,000. Kisha wale vichwa sasa ni kutoka 100,000 kwenda milioni na imegawanywa kwa namna hiyo. Sasa kila mmoja anaangalia namna gani mimi nitaweza kukusanya followers wengi. Hii ndo hadaf. Na hii ikapelekea watu kutumia paka pesa kwa ajili ya kuongeza followers. Angalau watu walivyotuteka kiakili, eh? Tushajulikana wewe raghaba yako ni kutaka kuwa na wanaokufuatilia wengi. Tutakuandalia hilo, tutalifanya sisi, lakini utalipia. Kwa hivyo nakwambia kuna kitu kinaitwa kuboost. Unataka kuongeza nini? Likes. Tutakuongezea. Unataka kuongeza followers, tutakuongezea. Wewe ukilipa shilingi 1000 utaongezewa 100 kadhaa, ukilipa 10,000 utaongezewa 1000 kadhaa. Na kwa sababu mwanadamu ana hamu ya hilo, anakwenda mpaka anatoa pesa. Si sudfa hizi social media wanaozimiliki wakawa ndo mabilionea na matajiri wakubwa ulimwenguni. Haliji hivi hivi. Maana sasa kila mmoja akisema natoa 1000 niongeze followers kwa watu milioni 300, inshallah wafanye nusu tu ama thuluthi yao, ni pesa ngapi unafikiri wanaingiza hao? Sasa leo ukiangalia katika matajiri wakubwa ulimwenguni, anamiliki Facebook, anayemiliki TikTok, ni anayemiliki Instagram. Unaona? Wametajirika kwa kupitia pesa nani? Pesa zetu sisi wenyewe. Sasa huyu mpaka kutafuta hii shuhra ni kwa sababu ameambiwa utafikia kiwango utalipwa. Kuna kitu anakiita monetization, yani utafikia sehemu utaweza kulipwa na mitandao kama hii. Hawezi kulipwa yote isipokuwa mtu ambaye kwamba ana wafuasi wengi, na mimi ili niwe na wafuasi wengi nilipe, niongezewe. Umeona? Sasa unaliwa pesa kwa madai ya kulipwa pesa. Mbali na masala ya hukumu ya kifikihi ya kulipwa na mitandao, tutakuja kuiashiria biidhnillah huko mbele. Kwa hivyo lengo la kwanza ni shuhura, lengo la pili ni kukusanya mali na kulipwa na mitandao kama hii. Nikisema hivi namaanisha hakuna, mara nyingi asilimia 99.9 katika ku create content lengo la kuwa nataka kuelimisha jamii, nataka kufanya tawia, ku create awareness katika jamii, nataka kusuluhisha, nataka kukumbusha. Ni wachache sana ambao kwamba wanakuwa na malengo kama hayo. Kwa hivyo hii inapelekea kama tulivyosema katika alghaya tubarrir alwasila. Kwa hivyo anafanya chochote. Ndio unaona sasa mporomoko wa kimaadili, mporomoko wa kiakhlaki ulioko katika jamii, mambo ya kijinga jinga ambayo kwamba yanafanyika, yale yaliyotambulika kama sinaatu tafaha. Tumefikishwa hapo eh? Sinaatu atafaha, kutengezwa ujinga. Pengine mtu atashtuka, hivi ujinga ama upuuzi watengezwa vizuri sana na wapangiliwa katika meza, na kunawekwa plans na strategy, na utafikishiwa na utaingia mzima mzima. Na hili jambo halikushughulisha tu ulimwengu wa Kiislamu, hili limeshughulisha dunia nzima. Yani leo hata wanafalsafa wa kimagharibi Wanajadili swala la sanaatu tafaha, yani akitoka msomi wa kutoka pande za Canada, Alain Denault, akatunga kitabu kizima Nidhamu Tafaha, nidhamu ya upuzi, kitabu kizima, na akaeleza namna gani watu wameingizwa katika nidhamu hii katika majalati zote. Kwenye siasa ipo, kwenye sanaa ipo, kwenye tamthilia ipo, kwenye dini ipo, kila upande. Yani watu wakafanywa ni wajinga, wakaingizwa katika nidhamu alqati. Twende sisi na kipote kinapoelekea, hata kujua chaelekea wapi, lakini sisi tuko nyuma yao. Na hili halikuanza leo, lipo miaka mingi huko nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimzungumzia Firauni la'natullahi alayhi alituambia fastakhaffa qaumahu faata'uhu. Firauni aliwafanyia istighfafu watu wake, kwa maana akazifanya zile akili zao ni hafifu, akawaweka katika hala ya ujinga. Kilichofuatilia nini? Faata'uhu, wakamtii. Kama si ile istighfaf wasingemtii. Iweje leo wewe mwanadamu mwenzako utamwabudu kwa kuwa amekwambia ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi ndo mola wenu wa juu, hakuna mola mwingine isipokuwa mimi. Mwanadamu mwenzako ambaye kwamba apatwa na ahwali zile zinazokupata wewe, sasa mpaka kuja kukubali kuwa ni Mungu wako, ina maana umefanywa nini? Istighfaf. Ndipo pale baadhi ya wasomi wakatuambia tumefika katika zama ambazo kwamba ukiambiwa 2 ongeza 2 ni 5 utakubali. Kihesabu ya asili haikubali 2 ongeza 2 kuwa ni 5, lakini kiwango cha istighfaf ambayo kwamba unafikishwa ndani yake na thika inayojengwa kwa yule ambaye kwamba anakufanyia istighfaf, unayachukua mazima mazima yake kana kwamba ni wahi. Chochote utakachoambiwa utachukua. Yale aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in yaqulu tasma' liqawli, akizungumzia wanafiki, wakisema utasikia maneno yao. Leo ni wangapi katika vijana wetu ambao kwamba chochote kinachosemwa na influencer anayefuata anakichukua kizimazima? Tumefika katika marhala hiyo, wa in yaqulu tasma' liqawlihim. Hii haikuja sudfa, ndugu zangu, hili ni jambo limepangwa. Tumesema katika zama zile za Firauni lilikuwa, lakini lilikuwa kwa namna yake tofauti na zama zetu, yani linabadilika kwa kila zama. Sasa kwa sababu zama zetu ni zama za teknolojia, istighfaf ikaja ikapatikana katika upande wa social media. Kabla yetu ilipatikana kwa kupitia masanaa, ilipatikana kwa kupitia michezo, watu wakashughulishwa sana na mchezo. Pengine utajiuliza, nani huyu ambaye kwamba anawafanyia watu istighfaf na kwa malengo gani? Anayewafanyia watu istighfaf ni yule ambaye kwamba ana ajenda zake katika huu ulimwengu anataka kuzitimiza, lakini kwa sababu mimi na wewe tukiamka tutakuwa ni pingamizi ya yeye kulitimiza lile, anaona tufanye nini? Istighfaf. Kwa hivyo shughulishwa wewe, shughulishwa na mpira, shughulishwa sijui na nyimbo, shughulishwa na hiki na kile, sisi tuendelee kutimiza ajenda zetu. Na amebainisha huyu Alan Dono kwa jina lingine kama unavyomwita, kuwa kuna mashirika ya kirasilimali ambayo kwamba yanachangia sana swala kama hili. Yaani leo ukisikia kuna watu wanalipwa kwa kupitia ku create content, unashangaa pesa yote hii inatoka wapi? Yaani mizania ya pesa ambayo kwamba wanapata content creators, utashangaa ukisikia bilioni 310 dola.
Bilioni 310 dola. Zote hizi zatoka wapi? Na ana benefit nini mwenye kuzitoa hizi? Sasa njoo uangalie hawa ambao kwamba wanapata pesa kama hizo, ndio ushtuke sasa. Yaani katika wanaongoza katika kupata hayo malipo ni yule bwana anajulikana kama Mr Beast. Anapokea kila mwaka milioni 85 dola. Ukiziconvert kwa Kenya money takriban bilioni 11 hivi. Hebu niambie, kila mwaka mtu anapokea bilioni 11. Kwa lipi haswa? Je, kuna mchango mkubwa wa taaluma ambao kwamba anaukadimisha katika jamii? Ukiangalia kwa mambo ya kijinga na mambo ya tafaha. Kwa hivyo watu wanapokea mamilioni kwa mamilioni kwa sababu gani? Kutingisha matumbo. Wale ambao kwamba wako kwenye mitandao ya kijamii nafikiri washamuona yule Mturuki ambaye kwamba kutingisha tingisha tumbo lake. Mpaka maulama wanasema siku hizi kurush zaleta kurush, matumbo yamekuwa yanaleta pesa sasa. Yaani mtu kwa sababu tu kulitingisha lile tumbo lake na kifua chake anapata mamilioni kwa mamilioni. Kwa sababu gani? Mutaba ambao kwamba ameupata. Mwingine waliyadhu billah, kwa sababu ya kutingisha makalio yake. Na mwingine anaingiza pesa. Yaani wewe unashangaa mtu anafikia mpaka kiwango cha kuitwa King of TikTok, mfalme wa TikTok. Unajiuliza mfanya nini huyu mpaka kuitwa king? Hizi tumesema ni plan zimewekwa kwa ajili ya kupewa picha kubwa sisi ya wale watu kwa ndo watu wa kufuatwa, hawa ndo wanafaa kuwa role models wetu. Sasa ukiangalia unashangaa katika wanaongoza katika mutaba, nakwambia ni mtu anafanya haraka hii ya kurusha chumvi kwenye sijui nyama sijui chakula, kama mkono uliopooza, haraka tu hivi, ana mutaba followers sijui mamilioni kwa mamilioni. Katika wanaongoza nadhani nambari moja labda kwenye TikTok kama sijakosea ni yule wanamuita sijui Khaby ama nani, nafikiri ni Khaby. Kwa haraka ya hivi tu ne? Hata neno moja husikii kutoka kwake, hasemi, hata kuletea clip kisha kwambia, lakini ndo anayeongoza katika followers, ndo anayeongoza katika kulipwa. Sasa unajiuliza, jamani, sisi tumekosea wapi? Yaani hivi huyu ndo yule mwanadamu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Je, huyu ndio yule mwanadamu ambaye kwamba Mola amesema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi najalia khalifa katika hii ardhi? Yani hii istikhlaf ama khilafa ambayo kwamba amepewa huyu mwanadamu katika hii ardhi ni kwa ajili ya kufanya upuuzi na kukuza tafaha. Sasa umeona, na mfano wake mingi katika harakati kama hizo, harakati bahlawania, mambo ya kijuha juha, lakini kila ujuha ukizidi katika content, followers wanaongezeka, viewership inakuwa kubwa zaidi. Sasa haya yamepangwa katika meza, hayakuja ghafla, na ndio naona wapo wengi katika wasomi katika mitandao ya kijamii, kuna maprofesa, kuna maulama, kuna muthaqafin, kuna mufakirin, lakini nenda kaangalia pages zao uone idadi ya wanaowafollow. Waweza kuingia katika social media ukapata pengine khutba ya shekhe katika mashekhe ina views 100 sijui 150, na pengine ishakaa mwezi mzima katika mtandao. Alafu njoo muone yule mwingine mpuzi ambaye kwamba anaweka kitu baada ya dakika 5 kiko sijui 10,000 20,000. Hatuzungumzi baada ya jisaa wala baada ya masiku.
Kwa hivyo kukavunjwa qiyam, kukavunjwa ahdaf, maadili yakavunjwa, tukasawirishiwa kuwa hawa ndo kudwa, hawa ndo kufuatwa, na wanachokifanya hawa ndio cha sawa. Kwa hivyo kuna mashirika ya kirasilimali ambayo kwamba yanatumia mabilioni kwa mabilioni kwa ajili ya kulitengeza hili. Wana masalihi yao, watafaidika humo humo kwa kupitia mitandao, lakini watafaidika kwa kupitia kutimiza zile ajenda zao katika huu ulimwengu. Ndio maana tunaambiwa kuna sijui New World Order ambayo kwamba ndio inayopelekesha katika huu ulimwengu. Mingi unayoona yanayojiri katika ulimwengu, sawa ni mamaradhi, sawa ni siasa. Siku hizi hata hiyo michezo imeingiliwa na mashirika makubwa ya betting. Yaani utaona wao ndo wanapelekesha, wakiamua sijui mechi kati ya fulani na fulani iishe draw, ndo itaisha draw. Kwa nini? Kwa sababu wengi walioshiriki katika kubeti katika ile mechi pengine wameona timu hii ni kubwa, itafunga hii timu ndogo, kwa hivyo acha mimi niweke hii ndio itashinda, nipate kushinda. Akija akiangalia hivi anaona imedraw, amekosa, zote zimekwenda. Kwa hivyo haya yanayojiri katika huu ulimwengu yote yanaingia katika sinaatu tafaha. Hii ni nukta muhimu sana ambayo kwamba sote tunafaa kuichambua ili tupate kufungua macho, ili tupate kutoka katika huu ukoloni wa kifikra ambao kwamba tunaingizwa ndani yake. Kwa hivyo content creation ama sinaatul muhtawa ni jambo lipo na hakuna namna kulikwepa, lakini linahitajia tu kudhibitiwa kwa dhawabit sharia na kuwekewa mipaka ya kisheria. Tumesema jambo la kwanza ambalo kwamba latakikana kupatikana kwa mwenye kuweka hiyo content ni as-sidq wal amana, ukweli na uaminifu. Jambo la pili ni kurai na kuchunga al-adabu al-amma wal akhlaq, kuchunga adabu na kuchunga akhlaqi katika jamii. Leo la kusikitisha ni kuwa vijana wa Kiislamu ukiangalia katika mitandao vitu wanavyoviweka utashika kichwa. Leo kama sijakosea, ama ni jana, nilikuwa na scroll katika moja katika hii mitandao, nikamwona kijana wa miaka kama 15 hivi anarekodiwa, anatengeza content, anarekodiwa, anakuja nyuma ya mzee asiyepungua miaka 70, anatembea na bakora yake, anakuja nyuma yake, kisha anamvua kofia, kisha anacheka na kufanya zile harakati zao. Yeye kile kitendo anachokifanya anaona ana create content, na atapata mushahadat. Hili ndio la kusikitisha, ni kuwa atafanya upuzi kama ule, kisha atapata views nyingi na followers wake wataongezeka, na ni ukosefu wa adabu. Hii ni kuonesha sisi wenyewe ndo wenye kuchangia katika swala hili kuendelea, kwa sababu kama watazamaji, lau tungekuwa hatutazami vitu kama hivyo, lau tungekuwa hatufuatilii vitu kama hivyo, pasingefika hapo palipofika. Nani atafanya ujinga, upuzi, kisha asitazamwe, kisha endelee? Nani atafanya hivyo? Hakuna atakayefanya. Sasa angalia mtu mzima, yani hata ile anayotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana, si katika sisi ambaye kwamba hajamuheshimu mkubwa wetu na hajamrahamu mdogo wetu, si katika sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Iko wapi khuluq kama hii?
Leo ukiangalia katika content zinazofanywa unapata kijana wa Kiislamu. Mimi si nukuu za wanaofanywa na wengine, mimi nazungumza zile zinazofanywa na vijana wetu. Kijana wa Kiislamu anatembea njiani, wanawake wanatembea, anakuja anampiga makalio mwanamke, kisha anacheka na kufanya harakati za kibahalawani kwa jina la content creation. Mwingine anakuja, mabinti za watu wamesimama wanatembea, anawahag kwa lazima kwa jina la content creation. Wengine wanafikia katika kiwango cha kuingiza maisha yao katika hatari. Nadhani tuliona miezi kadhaa iliyopita tukio lililotokea Nairobi. Kijana mdogo yuko katika highway, barabara, magari yanapita kwa kasi, anafanya hizo harakati zake, manyanga ikampiga kichwa, akaanguka hapo hapo. Sijui hali yake endelea vipi sasa, lakini kipindi kile alikuwa amepoteza fahamu kabisa na ubongo ulikuwa umevurugika, yani kama atakuwa ni wa kuishi, ni wa kuishi na ulemavu wa milele, kwa sababu tu ya kurekodi video, kwa sababu ya kupata followers, kwa sababu ya viewership. Sasa ukiangalia huyo ni yule ambaye kwamba amepatwa na hiyo ajali, lakini huu mtindo upo sana, vijana kucheza mabarabarani na malori na magari, tuktuk, kwa hoja ya nini? Ku create content. Ni wangapi wamekufa wakiwa wanajichukua selfie katika majumba marefu, mara mtu ameteleza, ameanguka, amemalizika. Idadi kubwa sana. Si kitambo tumeona katika mitandao yule kijana anaitwa Al-Qaqa Yemen, alikuwa akipanda katika lile shimo la volcano, mara ameteleza, ameanguka chini, amemalizika. Sasa tunafika katika kiwango cha kuhatarisha maisha yetu, tunafika katika kiwango cha kukhalifu maadili, tunafika katika kiwango cha kufanya zaazaa ya amni na istikrar katika jamii. Yani kuna content ngapi leo zinazowekwa katika mitandao ya kijamii ambazo kwamba zinapelekea makabila mawili kupigana ama kutukanana ama kuleta uhasimu na kuleta chuki za kikabila na chuki za kimaeneo. Yapo yamejaa katika mitandao. Usiende mbali, hii miezi kadhaa iliyopita kulipokuwa kumetokea vurugu pande za Ukambani, mpaka magari ya kwenda Garissa yakawa yanazuiwa na Wasomali wakawa wanapigwa katika mji wa Mwingi na miji mingine ya karibu. Hii ilisababishwa na nini? Content creator amerekodi video akakosa hikma katika kujieleza, akairusha katika mtandao, ikasababisha makabila mawili kupigana. Zilitoka roho, kuna watu walikufa kadhaa, kuna watoto wadogo walichinjwa swa. Dhambi yao nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Ar-Rahman tuambia, Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan, kisha akatuambia nukta muhimu sana, allamahu al-bayan, amemfundisha bayan. Yani katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemkirimu nayo mwanadamu ni hii sifa ya bayani, kujua nini cha kusema na nini hakifai kusemwa, na kwa namna gani unafaa kufikisha, na wakati gani unafaa kukisema, na mbele ya nani unafaa kukisema. Sio yoyote anayo hiyo. Sasa huyu akasababisha makabila mawili yakaweza kupigana. Alhamdulillah, ule moto umezimika, uendelee kuzimika hivyo hivyo. Lakini ni athar salbia ngapi ambazo kwamba zinapatikana katika jamii, sababu yake nini? Content creation. Sasa hizi ni dhawabit lazima zipatikane. Tumesema jambo la kwanza, kupatikane misdaqia, sidq na amana, ukweli na uaminifu katika kunukuu. Lakini jambo la pili, Vile vile kupatikane kurai na kuchunga akhlaqi na adabu za kijamii. Lakini vile vile nukta ya tatu, isipelekee katika kuleta zaazaa, msukosuko katika jamii na kukosesha watu amani na kukosesha istikrar. Ama huyu mutalaqi, huyu ambaye kwamba anapokea, tumesema zile ni kwa mwenye kucreate, mwenye kutengeza. Huyu ambaye kwamba anapokea awe atajipamba na sifa ya tathabbut, sifa ya tabayyun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, atakapoajilieni nyinyi fasik kwa jambo, kwanza mfanye nini? Mhakikishe. Sasa tujiulize sisi katika kupokea habari, sisi katika kupokea hizo content katika mitandao, tunayo sifa ya tabayyun na tathabbut? Ni mara ngapi unatumiwa kitu pale pale usha like, usha share, usha comment, hata hujakifuatilia ukahakikisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia hadithatul ifk, kisa cha kuzuliwa Sayyidatuna Aisha kuwa amezini na Safwan ibn al-Mu'attal katika ghazwa ya Bani al-Mustaliq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, idh talaqawnahu bialsinatikum, pindi mulipozipokea hizo habari zilizotoka kwa wanafiki za kumtuhumu Sayyida Aisha, pindi mulipozipokea kwa ndimi zenu. Sasa swali linaloibuka hapo, habari hupokewa kwa ndimi ama hupokewa kwa masikio? Habari hupokewa kwa masikio. Lakini mbona Mola Subhanahu wa Ta'ala kusema iftalaqawnahu biadhanikum, ulipozipokea kwa masikio yenu, akatuambia kwa ndimi zenu. Maulama wanatuambia maana yake ni kuwa hata hujalihakikisha, hujafanya tathabut na tabayyun, wewe tayari ushalisema. Kwa sababu tuna shahwa sisi ya shuhra na kuwa mimi ndo wa kwanza niloshare hiyo habari kabla ya yote. Umeona, wakimbilia kuwa wa kwanza, na nikiwa wa kwanza nitapata followers wengi, nitapata likes nyingi, nitapata viewership kubwa. Kwa hivyo kabla ya kuhakikisha, moja kwa moja ushakwenda ushaituma. Sasa ni mangapi ambayo kwamba yanasemwa katika hii mitandao, ima ni kuharibia watu heshima zao, ima ni kuwavunjia watu riziki zao, ima ni kumwaga damu za watu. Mangapi ambayo kwamba bila tathabut umeshare na akachangia katika yote hayo. Kwa sababu mtu anamchukia mwenzake, anaweka picha. Pengine mwanamke anamchukia mwanamke mwenzake, anaweka picha kisha anaandika mwizi wa waume wa watu. Alafu umekuja wewe bwana mkubwa umeshare, imefikia watu 100. Wale 100 nao wameshare, imefika kwa watu 10,000. Inaenda kipanuka tu. Swali liko hapa, wakati utakuja kujua kuwa ile habari si ya kweli, wataka kurudi nyuma sasa kujutia, wafanya nini? Utawatoa wapi wale watu milioni 5 ambao kwamba imewafikia kwa kupitia wewe, uende ukawaeleze kila mmoja kwa ile habari si ya kweli? Kwa nini ujitie katika dhambi zote hizo ambapo kwamba hutoweza kuidhibiti hali kama hiyo? Kwa hivyo tabayun na tathabbut, kitu cha kwanza muhimu sana. Hakikisha kwanza kile unachofikishiwa. Katika visa vya kifukaha katika masala kama haya, wanasema kuna mama siku moja amepika, ameandaa chakula, ilipokuwa kiko tayari akamwambia binti yake, mpigie babako, mwambie chakula tayari aje ale. Binti akashika simu akamwambia, mama, hii simu ipokewa na mwanamke. Mama ashakuwa mkali, mwiko ushatolewa katika kabati na atanitambua huyu mwanamume leo. Sisi twachomeka hapa kumwandalia yeye chakula, yeye anakwenda kwa mahawara zake. Akirudi mume anasimamia mlangoni na mwiko, huingii katika hii nyumba leo mpaka utoe talaka. Kunani bibie? Mimi naenda mbio na kuandalia chakula, wewe uko kwa mahawara zako.
Umekwenda kwa wanawake wako. Kivipi? Sauti zimenyanyuka, majirani wametoka, wamekuja wamekusanyika, kuna nini? Mama anawaeleza majirani, mimi namwandalia chakula, namuita aje ale, yeye yuko kwa wanawake zake. Umejuaje hilo? Asema muulizeni binti yake huyo hapo, shahidi. Nimemwambia mpigie simu, akashika simu mwanamke, akaulizwa binti na majirani, simu ilishikwa na mwanamke. Alisema nini? Alisema nambari unayopiga haipatikani kwa sasa. Kumbe ni answering machine kutoka kwa Safaricom. Yani lau angefanya tathabut, angekaa tu hivi dakika moja, kisha akamuuliza tu yule binti, huyu mwanamke alopokea simu amesema nini ama amekwambia nini? Kisha binti akamwambia amesema hivi, angejua moja kwa moja ni answering machine, asingefanya fujo lote hilo. Lakini kwa sababu hajafanya tathabut, moja kwa moja amekwenda amezusha, amefanya fujo, ataka mpaka kuvunja nyumba yake kwa sababu ya kukosa tathabut. Kwa hivyo jambo la kwanza hilo muhimu sana, si kila chochote ambacho kwamba utakiona katika mitandao, katika content, ukichukua kizima kizima. Jambo la pili, wakati wako ni ghali kuliko dhahabu. Sasa usiupoteze huu wakati katika vitu ambavyo kwamba ni tafi. Leo mtu anaweza kuwa mzito wa kukaa na kitabu dakika 5 kusoma, lakini wallahi anaweza kukaa masaa katika mitandao akawa na scroll akiscroll. Unaona? Ndio yule Alain Dono akasema, sasa hizi zama tuliko ndani yake, jamani, vitabu vitupeni kando, havina tena nafasi, havina tena thamani. Hii ni asri ya tafaha. Sasa unakaa mtu ana scroll na yaret, angekuwa pale anatazama mambo ya kuelimisha, anatazama mambo ya kumfaidisha, ima katika dini yake, ima katika ilmu yoyote ile, lakini ima ni comedy, vichekesho, ama tarfihi, kujipumbaza, ama ni nyimbo, yani ni upuzi juu ya upuzi unaomshughulisha pale. Na la kusikitisha zaidi, akifika tu katika klipu ambayo kwamba anajua hii ni Qur'ani, kwa muundo tu wa Sheikh alivyovaa na alivyokaa, ajua tu ni Abdul Basit Abdul Samad yasoma Qur'ani, ile apitishwa haraka papa. Mbona yeye umepitisha haraka? Akwambia sikiza hujja, haifai kuikata aya katikati. Sasa kabla anze, wacha mimi ni scroll. Na kwa nini uikate aya katikati? Usikilize mwanzo mpaka mwisho. Yaani mbona zile zingine unazisikiliza, lakini hii unaipitisha mbio. Akienda hivi, akiona clip inayokuja ni Ustadh Badr, sasa hapa tutakumbushwa mauti, wacha nipite mbio. Umeona? Sasa zile za kumjenga kiakhira hataki, anakwenda mbio, anakwenda mbio. Hii ni mizani, kila mmoja jipime nayo eh? Wewe jiangalie tu wakati unapotumia ile mitandao, unaposcroll, ukijiona wakati wa Qur'ani unapita mbio hivyo, jiite meeting wenyewe wanasema, kana nafsi yako. Ukiona wakati wa mawaidha wewe unapita mbio, lakini kule kwengine unakaa unasikiliza mwanzo mpaka mwisho, kana nafsi yako, ujifanyie hisabu na mapema. Umeona? Sasa hii ni nukta nyingine, wakati wako ni dhahabu. Usikubali ule wakati ukawa unapotea hivi hivi. Kwa maana jipimie, angalia kiwango ambacho kwamba utaweza kutumia wakati, kiwango ujipangie wakati kwa kiwango katika siku ya kutumia mitandao ya kijamii, isiweze kupotezea wakati wako. Lakini wakati unatumia, angalia nani unamfollow, angalia nani unayemfuata, nani unasikiza muhtawa ama content yake. Kama tulivyoashiria kuwa sisi ndio tunaupa nguvu huu munkar kwa kuushughulikia, kwa kuentertain, kwa kuupa kipaumbele. Saidina Umar alikuwa akisema amitul batila bisukuti anhu, ifisheni batil kwa kuikalia kimya.
Sasa wewe unajua ni batil, lakini bado unaisikiliza. Wallahi inasikitisha leo ukiingia katika mitandao, mabinti zetu sisi wa kijamaa, watukanana na kuvuana nguo watoto wa kike katika mitandao, na maelfu kwa maelfu wanasikiliza wakifollow. Mpaka unajiuliza, hawana wazazi hawa? Hawana ndugu wa kuwadhibiti? Hakuna watu katika familia ambao kwamba wanaweza kulikomesha hili? Sasa yule akishaingia kwa mfano kwenye live yake anaanza kumtukana mwenzake, na nyinyi mumekwenda pale 1000 sijui mia ngapi mnamsikiliza, ataendelea. Lakini kama ingekuwa kila mmoja amekata, hakuna kuingia, hakuna namna vile angeendeleza. Lakini kwa sababu sisi ni watu tunapenda, wenyewe wanasema 411, tunapenda, kwa lugha nyingine wanaita mshene, BBC. Sheikh Salim anasema BBC. Napenda zile aibu za watu kuzisikia na zienee. Ndio maana tunaingia wazima wazima katika kuyafuatilia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alim, hakika wale ambao kwamba wanapenda kuenea uchafu kwa walioamini wana adhabu kali. Sasa wewe unapokuja, hata kama tufanye mwenzako amekosea, kwa nini uje umwanike? Ina maana unapenda ule uchafu uenee, sio wake. Mwenyezi Mungu asema huyu ana adhabu kali. Bali Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akatutahadharisha sana katika swala la kuwasema watu kwa ubaya. Na salafu walikuwa wakisema, man atlaqa lisanahu fi a'radi almuslimina, yoyote yule ambaye kwamba atatumia ulimi wake katika kusema heshima za Waislamu, asema amsaka Allahu lisanahu ani shahadataini inda al-maut. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atauzuia ulimi wake kutamka shahada mbili wakati anafariki. Kama ulivyoutumia ule ulimi katika kuwachafua wengine, Mwenyezi Mungu atauzuia kutamka shahada mbili. Swala la hatari. Man qala fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allahu radghatal khabal. Mtume anatuambia yoyote yule ambaye kwamba atamsema mu'min kwa jambo ambalo kwamba hana, Mwenyezi Mungu atamweka katika radghatul khabal. Masahaba neno lilikuwa geni kwao, wanamwambia ma radghatul khabal ya Rasulullah, ni ipi hiyo radghatul khabal? Akawaambia usaratu ahli an-nar, maana wale watu wa motoni hivyo kikamuliwa, lile rojo linalotoka lile ndio radghatul khabal, takwenda kuwekwa katika hili. Ya Latif, si jambo sahali, lakini limekuwa kawaida, watu wanatafuna nyama za wenzao katika mitandao, na kwa sababu wakilifanya hilo ndo wanapata content ama ndo wanapata followers, na lengo ni kukusanya followers wengi, wanaendelea kulifanya bila kujali hatari ya jambo kama lile, bila kujali athari, bila kujali kuwa ile ni uovu ambao kwamba ni jaria utakaoenda. Yani kama vile kuna sadaka jaria, sawa, kuna sadaka ambayo kwamba hata baada ya kufariki inaingiza thawabu katika mizani yako, na vile vile kuna dhambi na kuna uovu ambao kwamba ni wenye kuendeleza ama kuendelea hata baada ya kufariki kwako. Ka visa ambavyo kwamba ni hakikia kimetokea pande za Saudia. Kuna kijana ndugu yake alifariki, baada ya kuzika akawa amesimama analia pale katika kaburi. Kuna bwana akamjia akamwambia, nini kinachokuliza? Akamwambia, hanilizi huyu bwana ambaye kwamba tumemzika ndugu yangu. Taib, ni nini? Akamwambia, kinachoniliza ni hii. Akamwonyesha simu ya yule ndugu yake waliomzika, akamwambia hii ndio inayoniliza. Akamwambia kivipi? Akamwambia huyu ndugu yangu alikuwa ni content creator na kuna vitu vingi vya makosa ambavyo kwamba ameviweka katika page zake kwenye mitandao, na lilasaf ashafariki. Na la kusikitisha ni kuwa hatuna password ya kuweza kuingia kufuta, hatuna Password sisi tukaweza tukaingia tukafuta, ina maana zitabaki pale pale, watu wataendelea kuona, na kila watu wakiona dhambi inaingia katika nini? Katika akaunti yake. Hilo ndo linaloliza. Sasa kabla tufikie huko, kila mmoja akae na nafsi yake, ajiulize kile anachokiweka katika content kwenye mitandao ni cha sawa, akibakishe. Ajue hichi kitaendelea kuniingizia thawabu, akiache. Ajue hichi kitaendelea kuniingizia dhambi, achana nacho. Umeona? Kwa hivyo hilo limefikia mpaka kumliza. Swali lilikuwa na sisi kabla kuliliwa na wengine, tuko tayari kwanza tulie sisi wenyewe kuzililia nafsi zetu kwa kuleta tauba na kubadilika katika hiyo hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia zama za mwisho alituambia kutakuwa na sanawatun khaddaat. Hii ndio lafdhi aliyotumia Mtume. Kutakuwa na miaka ambayo kwamba ni yenye kuhadaa, yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika zama hizo zenye kuhadaa, yule mkweli atakadhibishwa na muongo atasadikishwa, na yule mwaminifu ataitwa khain, na khain atageuka kuwa mwaminifu. Yani kwa maana mambo atakuwa kichwa chini miguu juu, mambo atakuwa rasan ala aqib, ama inqalabatil umuru rasan ala aqib, tageuka kinyume, mambo yatakwenda kinyume kinyume kabisa. Kisha akatuambia watakallama fihi ruwaibidha, watazungumza katika zama hizo ruwaibidha. Neno pia lilikuwa geni kwa masahaba, kwamba ma ruwaibidha ya Rasulullah, ruwaibidha ni nani? Mtume akamaarifisha kwa jumla fupi, akamwambia arrajulu attafihu yatakallamu fi amrin amma. Yale tuliyozungumzia sinaatu tafaha, neno lile lile alilotumia Mtume, arrajulu attafihu, mtu mpuuzi, anazungumzia masaili yanayohusiana na jamii. Leo ni wangapi katika hao wanajiita content creators wanatoa fatwa swa katika mitandao? Hana khalfia ya kusoma sheria na anayosema ni makosa, lakini kwa sababu ni uwanja ambao kwamba kila mmoja anaweza kucheza ndani yake na ni bahari, kila mmoja anaweza kuogelea ndani yake, na anakwambia hii ni platform yangu na nina hurriyatu ta'bir, nina uhuru wa kujieleza, freedom of speech. Kwa hivyo acha mimi nitumie uhuru wangu. Uhuru wako unaisha unapofika katika uhuru wa mwenzako. Sasa kefi unapofika katika uhuru wa Mola wako? Naam, unao uhuru wa kujieleza, lakini pale utakapofikia katika kwenda kumchafua mwenzako, kwenda kuvunja heshima yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutbatul wadaa ametuambia, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram, mali yenu, damu zenu, heshima zenu ni haramu juu yenu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia ni haramu kuingilia heshima ya mwenzako, wewe unaingia mzima mzima. Lakini Ruwaibidha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashabashiria arrajulu tafih, mtu mpuuzi, yatakallamu fi amri ama fi umuri al-am. Sasa swali ni wangapi hao waliofikia daraja ya tafaha ambayo kwamba leo wao ndo wenye kutoa rai za kisiasa, leo wao ndo wenye kutupa mizani ya maadili na qiyam na akhlaqi, leo wao ndo wenye kuelekeza watu nini cha kufanya, na hawana upeo huo. Lakini ashaelezea kitambo Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini akatuambia vile vile katika hadithi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yuhibbu maali al-umur wa yakrahu safsafa. Mwenyezi Mungu anapenda mambo ya juu, mambo ya ilmu, mambo ya adab, mambo ya akhlaq, na anachukia yale mambo duni, mambo ya kipuuzi. Lakini sisi tumekwenda tumeshika yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anayachukia, tukaacha yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anayapenda. Tausia ama tausiyat ambazo kwamba nitahitimisha nazo muhadhara. Tushajua hii ni dhahira, ni janga ambalo kwamba lipo na asili yake ni mubah, lakini kuna vitu vingi vya haramu vimeingia kwa juu. Nukta ya kwanza muhimu kwa idara husika za uongozi kuweza kuweka dhawabit katika swala la mitandao ya kijamii kwenye kuweka content ama katika ku create content, ziwe ni content ambazo kwamba hazitaenda kinyume na maadili, ziwe ni content ambazo kwamba hazitahamasisha uchafu, ziwe ni content ambazo kwamba hazitatangaza uovu. Na ikiwa itatokea mtu ambaye kwamba ameweka ama hata yule ambaye kwamba ashatangulia kuweka, zifutwe. Idara husika zaweza vizuri kufanya hilo. Leo ukiangalia kwa mfano ulimwenguni, kuna baadhi ya nchi TikTok hairuhusiwi, imepigwa marufuku. India kuna zile ambazo kwamba zimepiga marufuku kwa ujumla na kuna zile zimepiga marufuku kwa baadhi. India, Afghanistan, Uzbekistan, Kyrgyzstan na Iran. Hizi ni nchi zimepiga marufuku kabisa swala la TikTok. Kwa nini? Kwa sababu wameona athari inayosababishwa na TikTok na namna gani kunapatikana mporomoko wa maadili katika jamii, na kwa sababu wanajali jamii zao, wameona afadhali tuondoe hili kuliko, yani kwa lugha nyingine, afadhali tuzibe ufa kuliko kujenga ukuta. Huko mbele tutashindwa sisi kwa control hawa, kwa hivyo afadhali tuiondoe kabisa. Na kuna wale ambao kwamba wamepiga marufuku nusu kama kina Pakistan na zinginezo. Lakini vile vile ukiangalia katika habari zilizokuwa zinazunguka si kitambo hivi karibuni, ni kwa Australia imepiga marufuku Twitter ama X kwa jina la sasa, na vile vile TikTok. Yani imepiga marufuku mitandao ya kijamii kwa kijana ambaye kwamba yuko chini ya miaka 16. Hii si nchi ya Kiislamu ndugu zangu, lakini kwa sababu wameona athari wameipiga marufuku. Wao washapitisha. Kuna nchi zingine ziko katika kulifuatilia hili swala, hawajafika katika kulipitisha, lakini wanalifuatilia, zikiwemo Indonesia, Malaysia. Hizo zishtui kwa sababu mashallah ni nchi za Kiislamu, lakini Spain vile vile na France. Hebu niambie, mpaka nchi za Europe tayari zishataamali kwa hili jambo lina hatari, haswa kwa hii generation inayokulia, wanafuatilia namna kuipiga marufuku. Na huku kwetu bara la Afrika kuna nchi mbili zinaendelea kufuatilia, Gabon na Rwanda. Kwa nini na sisi tusiingie, madamu tumeona athari mbaya iliyosababishwa na mtandao kama huu katika jamii na kupoteza watu na kueneza uchafu, ipigwe marufuku. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwa idara husika lidhibiti hii mitandao ama hizi content zinazowekwa katika mitandao. Jambo la pili, kuna haja ya ku create awareness kwa jamii, kuweza kuwajuza Hizi khutwa ambazo kwamba zinatumika katika kuwafanyia istighfafu watu, haswa hii generation inayokulia, wajuzwe nani wa kumfanya qudwa na role model, wajuzwe hatari ya tafaha ambayo kwamba inatengezwa na inasponsiwa na mashirika makubwa ya kirasilimali ulimwenguni. Lazima tufunguliwe macho. Bila hivyo watu wataingia katika siasatul qati'a kama tulivyosema, kundi linakwenda na sisi tunakwenda nyuma yao, na sisi tuko katika zama ambazo kwamba tumewekewa pazia katika macho yetu, yamezibwa kabisa, hatuoni behind the scenes, yanayojiri nyuma ya pazia hatuyaoni. Kwa hivyo tunahitaji ile pazia inyanyuliwe. Itanyanyuliwa vipi? Kupatikane mufakirun, kupatikane watu ambao kwamba ni wenye kusoma wate, waweze kufanya seminars, waweze kufanya daurat, na watanabahishe jamii, watanabahishe vijana, watanabahishe umma kutokana na hatari ya jambo kama hili. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim atuambia, fakashafna anka ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid, tukaondoa ile ghitaa, ile pazia, kile kizuizi kilichokuwa katika macho yako, fabasaruka al-yawma hadid. Maulama anatuambia maana yake, yani tara al-umura ala haqiqatiha, yanaona mambo kwa hakika yake, picha yake ya asili. Na maana sisi tumevalishwa miwani ambazo kwamba zinatuonesha mambo kwa picha tofauti. Yani leo unapoacha kudwa ya Rasul sallallahu alaihi wasallama, unapoacha kudwa ya sahaba ya ulama, ukaenda ukafanya kudwa wako ni mainfluencer, ukafanya kudwa wako ni matafi walioko katika mitandao ya kijamii, ina maana wewe umezibwa macho. Sasa litatatuka vipi? Lazima kuwe na tauia hapa, to create awareness, kufanywe daura, kufanywe vipindi, kufanywe durus na mihadhara kama hii, ili watu wapate kuona mambo kwa uhakika wake. Lakini vile vile ikiwezekana katika baramiji zetu za madaris kuweze kuwekwa somo la kuzungumzia fiqhul i'lam, kwa sababu hatuna budi, tuko katika ulimwengu wa teknolojia, tuko katika ulimwengu wa mitandao ya kijamii, tuko katika ulimwengu wa AI ambao kwamba ni janga kubwa na balaa kubwa zaidi. Kuna haja vijana wakisomeshwa wasomeshwe na janib hii vile vile, kwa vipi wewe utaamiliana na mitandao ya kijamii, bali na i'lam kwa jumla, media yote, hata ile main, sio mitandao peke yake. Ni wangapi wamevunja majumba yao kwa sababu ya misalsala ya Kituruki wanayoitazama? Ni wangapi wameteta kwa sababu ni akhlaki ngapi ambazo kwamba zimeporomoka kwa sababu ya kipindi kutoka Korea? Korea kuna grupu tu la waimbaji. Watoto wetu leo wataka kuvaa kama wao, wazungumze wanavyozungumza wao, wanyoe wanavyonyoa wao. Yani imefika kiwango mpaka ukimwangalia yule mtoto sura, hata kabla kuzungumza naye unajua huyu anafuatilia ile group. Sasa kuna dharura pale wanapokuja kusomeshwa katika madaris, wawe wataekewa imma iwe ni mada kamili, ama hata kama kutakuwa na kukumbushwa kumbushwa kila baada ya muda fiqh ya i'lam ya media katika Uislamu. Vipi wewe unaweza kuwa mwanahabari ama unaweza kuwa content creator, lakini katika mipaka ya kisheria. Ama kama hukuwa content creator ukawa ni mutalaki mwenye kupokea, utazipokea vipi kwa namna ambayo kwamba itakuwa haikhalifiani na sheria. Hizi ni nikati muhimu ambazo kwamba tunahitajia kuzifanyia kazi. Namalizia kwa kusema Hili ni jambo ambalo kwamba halina budi, liko tunaishi nalo, na tuna ndugu zetu wengi ambao kwamba wako ndani yake. Tuamiliane nao kwa lutfu, tuwakumbushe kwa wako katika makosa na watoke ndani yake kabla ya kujutia wakati wataondoka katika haya maisha, na sisi hatuna password zao, tukaweza kufuta. Lakini na sisi wenyewe tukate kufuatilia upuzi na tusiweze kuupa nguvu, lakini vile vile tuhimize zile content ambazo kwamba ni nzuri za kuelimisha, za kueneza maadili. Pale tutakapokuwa tunawapa support wenye kuzifanya hizi nzuri na tukazieneza na tukahimiza na wengine kuzifuatilia, itaondoa nafasi ya yale mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man raa minkum munkaran falyughayyirhu, atakayeona munkar akosema auondoe aubadilishe, akusema falyamhu. Ukiona munkar ubadilishe, kwa maana maadamu kuna content chafu hazifai, leta badali content nzuri ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kuelimisha, ambazo kwamba zinaafikiana na maadili. Ikiwa nimepata ni kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, baraka za Sheikh langu Fadilatu Ustadh Badr, bidaatukum ruddat ilaykum. Ikiwa nimekosa, alhamdulillah, yuko hapa ataweka sawa na atarekebisha pale ambapo kwamba tumeteguka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadila Dr. Mubarak Ahmed Awes, barakallahu laka wa baraka alayka wa baraka fik wa zadaka ilman kathir wa nafa'ana Allah bi ilmihi inshallah. Shukran sana Fadila Dr. Mubarak kwa maudhui ambayo ni hasas, maudhui ambayo kwamba imemdara kila mmoja katika sisi na ni tunaishi ndani yake, hatuna namna ya kukimbia. Kuna mambo mengine unaweza kuyakimbia, lakini kuna mambo ambayo kwamba huwezi kuyakimbia, na kila wakati tunaona hatari zake kwa watoto wetu ndani ya majumba, ndani ya maskuli, ndani ya sehemu mbalimbali. Simu imeingia kwa kasi kubwa katika watoto wetu kiasi ambacho kwamba yuko tayari kufanya hatari yoyote. Zamani ukimnyang'anya ile simu, basi yuko tayari hata kujiua. Kwa sababu ya nini? Mambo mengi mabaya anayoyapata pale katika simu. Kwa hivyo umetuelimisha na umetuelekeza na vipi tutaweza kuwa tuwatumia simu kama hii katika mahala pazuri, tusitumie katika mahala pabaya, tutumie katika al-amru bil ma'rufi wala tusitumie katika nahi. Tuitumie katika nahi anil munkar, sio al-amru bil munkar wan nahi anil ma'ruf. Namshukuru sana na ameeleza kwa urefu na ujumbe kama huu nawaomba alhadhirin, nikimwona Sharif Omar Sultan yuko mbele yangu hapa, nimefurahi kumwona. Nasema mimi ni sharifu, wazaliwa ni sharifu na nitaendelea kuwa sharifu, natakachozaa ni sharifu. Juzi tukutana naye ananiambia mimi naenda kufungua barabara Lamu. Ya Sharifu bwana, bado tukutaka. Sasa bwana, nataka changieni. Nimefurahi kumuona hapa kwamba amerudi salama salimini. Mungu azidi kumhifadhi na Mungu amzidishie umri na Mungu ajalie hilo jina la Sultani lifanye kazi ya kuweza kuamsha jamii yetu wa Pwani, ambapo kwamba hakika tuangoja maembe yaanguke kisha ndio tuyaokote. Tukienda majumbani, keti na ahli yako, mke wako, mama watoto, keti na watoto wako, fungua muhadhara kama huu uweke, musikize. Ni muhadhara umekwenda takriban jisali moja, keti usikize. Leo mpira kama tulivyoelezwa juzi, watu inuka saa 8 za usiku, watu inuka saa 9 za usiku, watu inuka kabla alfajiri, haswali hata rakateni kwa.
Kwa sababu atakuangalia World Cup timu gani na timu gani itashinda, waliyadhu billahi ta'ala min dhalik. Lakini muhadhara kama hunu huchukua saa nzima. Saizi tukitoka hapa Isha, itakuwa pengine fika nyumbani saa 2:30 mpaka 3:30, wewe na watoto wako mketi musikilize, muangalie. Kisha sasa wewe kama mzee wa kazi, baba ndani ya nyumba, ambie wanangu masikia, wanangu mmeangalia. Kwa hivyo tahadharini na masala kama haya, na inshallah taala tutazidi kuyafanyia kazi tuweze kughayir, kubadilisha haya mabaya angaa yawe mazuri. Mwenyezi Mungu amjaze kheri shekhe letu Dr. Mubarak na amkujulie katika elimu yake na amzidishie daraja zaidi na zaidi na zaidi inshallah taala, na awe ni role model kwa vijana wetu ambao kwamba wako wanainukia, wawe wanamuona Sheikh Mubarak ni role model kwao. Na leo nimefurahi wengi wamekuja na maana wanamfuatilia, hawa ndio watakuigwa na kufuatwa. Mwenyezi Mungu inshallah tunufaishe kwa elimu yake. Mihadhara inaendelea, kesho itakuwa ni siku yetu ya 9 katika muhadhara ambao kwamba utaongozwa na Al-Ustaz Said Ali Hassan. Al-Ustaz Said Ali Hassan, Ustadh Mujahid kutoka Markazul Ikhlas Gongoni, na maudhui atakayetuzungumzia atazungumzia mwanachuoni ambaye kwa sababu yake ilmu imeenea katika maeneo ya alikuwa sehemu za Zanzibar na sana sehemu za Komoro, hata katika pesa za Komoro utamuona sura zake. Naye nani? Al-Habib Omar bin Sumait. Jana tulielezwa As-Sayyid Al-Habib Ahmad Ar-Rifai, na kesho tutaelezwa Al-Habib Omar bin Sumait. Tuwajue watu kama hawa, alladhina amanu wa kanu yattaqun, watu ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakawa wachaji Mungu. Uchaji Mungu ulikuwa wake ni vipi mpaka Mwenyezi Mungu akampatia daraja gani, mpaka kila anachotaka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anampa kwa sababu ya uchaji Mungu. Na sisi hatuletee wachaji Mungu, tunaletewa hawa ambao kwamba tumetajwa hapo, walanisi wasiokuwa na maadili, wasiokuwa na maana, ndio tumewekewa, tumewahifadhi katika vichwa vyetu. Lakini hawa wachaji Mungu kina Al-Habib Omar bin Sumait, mtu ambaye kwamba aweza keti masaa 24 na ameelekea kibla, kichwa chake kigeuki nje ya kibla, elekea kibla tu. Kwa nini? Kesho inshallah taala tuje tuwasikie watu kama hawa, na sisi tuweze kuwaiga, na sisi tuweze kuwaiga, na sisi tuweze kuwafuata, na sisi tuwafanye wao ni role model kwetu sisi, kwa sababu ni watu waliopita katika ulimwengu na wamefanya mambo makubwa na wamesomesha, wametoa maulamai wakubwa wakubwa, kama tulivyoelezwa jana na Sheikh Faisal Lamudi kuhusu Sheikh Said Ahmed Rifai. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa elimu zao na baraka zao. Kesho inshallah usikose kuja na sukuku yako aje amjue Al-Habib Omar bin Sumait alikuwa ni nani na amefanya kazi gani, na inshallah taala tutarajia atakuwa kesho kutwa ndio siku ya mwisho katika mihadhara yetu. Mwenyezi Mungu awabariki wote walioandaa mihadhara kama hii, awabarikie na nyinyi mliohudhuria, barikie Sharifu wetu ile nimuona furaha, inshallah Mwenyezi Mungu abarikie na sote, Mwenyezi Mungu atubarikie. Mwaka mpya, mambo mapya, maendeleo mapya. Asalamu alaykum.